Kitabu cha Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5. Rudisha ile biti ya kwanza. Acha hiyo. Punguza sauti. Au acha. Waefeso sura ya ngapi? Ya 5 nimesema. Kuanzia mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Biblia inasema, Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 20. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Baba mwema, asante kwa ajili ya maneno yako haya matakatifu, na kwa msaada wa Roho yako Mtakatifu tusaidie sasa kufafanusha. Watoto wako Mungu uwafundishe kwa namna ya pekee, nami niko hapa ili kujifunza kutoka kwenye madhabahu yako. Unasema ni Mungu unayetufundisha ili tupate faida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unayeandika, andika jifunze kumshukuru Mungu. Jifunze kumshukuru Mungu. Jifunze kumshukuru Mungu. Haleluya. Mungu anabaki kuwa Mungu na hakuna cha kumbadilisha uungu wake, hata kama hajajibu kama unavyotaka wewe. Mungu anabaki kuwa Mungu na ataendelea kuwa Mungu hata kama hajajibu kama unavyotaka wewe. Kuna wengine huwa wanalalamika wanapoona wameomba hivi alafu mambo yameenda vingine, wanamlalamikia Mungu. Mungu ni Mungu tu, usije ukamlaumu Mungu. Mungu anajua unachokihitaji na faida yake kwako kuliko ambavyo wewe unajua, kwa sababu Mungu anakujua kuliko unavyojijua. Kabla hujajijua, Mungu alikujua. Kwa hiyo anajua unachokihitaji kuliko ambavyo wewe unakijua, na anajua faida ya hicho ambacho unamuomba kuliko ambavyo wewe unaijua hiyo faida. Watu wengi wamejichoma kwa kumlaumu Mungu kwamba Mungu hakunijibu namna ambavyo niliomba. Hawajui kwamba Mungu ni Mungu tu, halaumiwagi. Katika mambo yote Jifunze kumshukuru Mungu katika mambo yote. Jifunze kumshukuru Mungu. Usikubali kuwa miongoni mwa watu ambao wanamlaumu Mungu. Usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuwa miongoni mwa watu ambao wana tabia ya kumlaumu Mungu. Mungu halaumiwagi. Mungu hastahili lawama. Ukimlaumu unajichoma mwenyewe. Unajitengenezea hatia wewe mwenyewe. Katika mambo yote au katika kila jambo, jifunze kumshukuru Mungu. Kwa nini tunamuomba Mungu na kumshukuru Mungu huu mwezi wa kwanza? Wakati ukisema uangalie kiundani utagundua kuna mambo mwaka jana ya kwenda kama ulivyotaka. Ni kweli sio kweli? Ni kweli, yapo. Uliyapanga hivi akaenda hivi. Uliweka ratiba hivi ikaenda hivi vingine. Na uliomba na yumkini ulifunga, lakini hayakwenda kama ambavyo ulipanga au kama ambavyo ulitaka. Lakini Mungu anabaki kuwa Mungu wa kushukuriwa tu tu, wala huna sababu ya kumlaumu. Huna sababu ya kumlaumu. Biblia inasema tena, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Msilewe kwa mvinyo. Naona Paulo alikuwa anajaribu kutukumbusha sinywe pombe. Lengo lake ilikuwa ni kumzungumzia Roho Mtakatifu, lakini ikabidi aanze kwanza, msilewe kwa pombe. Msinywe pombe, msilewe kwa pombe, bali mlewe kwa Roho Mtakatifu. Unajua unapompokea Roho Mtakatifu, unapojaa Roho Mtakatifu, unakuwa ni mlevi wa Roho Mtakatifu. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu aliyeokoka anaomba hapo, kwa sababu mtu ni chizi, amelewa. Mwingine anaweza kaomba mpaka kamasi zinamtoka, machozi yanamtoka, amelewa kwa Roho Mtakatifu. Lakini unaweza ukaenda mtaani ukakuta mtu amelewa kwa pombe mpaka kamasi zinamtoka, sawa sawa, eh? Mwingine analia tu bila sababu. Pombe analia, sababu yenyewe haijulikani. Sasa na sisi tunapolewa kwa Roho Mtakatifu, kuna wakati tunalia. Mtu akituona anaweza akasema watu wamechanganyikiwa. Kitu ambacho Paulo alikuwa anazungumzia. Anasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho, yani mlewe kwa Roho Mtakatifu. Ili iweje sasa? Anasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Lengo la kuimba zaburi, lengo la kuimba tenzi na nyimbo za rohoni ambazo tunaziimba siku zote tukikutana tunaimba, Ni kumshangilia Bwana, sio kumlaumu Bwana. Sio kumlaumu Bwana. Usiimbe kwa lengo la kumlaumu kwamba ulimwomba Mungu afanye hiki, sasa hajafanya, unaanza angalia Bwana. Si najua unabubujika kwa Bwana kwa sababu unamwabudu. Kwa unamwambia angalia Bwana kwamba kuna kitu ulimuomba mwaka jana hakukupa. Sasa unaanza Bwana Yesu asifiwe. Tunapomwimbia Mungu nyimbo za rohoni, tenzi, zaburi, lengo ni kumshangilia Mungu mioyoni mwetu. Kwa sababu gani? Mungu amestahili kushukuriwa katika kila jambo, liwe baya liwe zuri. Kuna watu ambao waliacha wokovu kwa sababu ya mabaya. Sasa Mungu, mbona haujafanya? Mimi na wokovu naacha. Kuna watu ambao waliacha wokovu. Sasa nisipokufundisha usije ukaacha wokovu. Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki. Ipo dhiki, lakini jipeni moyo. Maana yake ni nini? Lisiwepo jambo la kukutoa kwa Yesu. Lisiwepo jambo la kukufanya umuone Mungu hafai, umuone Mungu hana maana yoyote. Lisiwepo jambo la kukufanya sasa mimi ni heri nisimtumikie tu huyu Mungu, ni heri tu nifanye mambo yangu. Lisiwepo jambo la aina hiyo. Katika kuimba unakoimba, iwe zaburi, iwe tenzi au nyimbo zozote za rohoni, imba kwa lengo au kwa nia ya kumshangilia Bwana moyoni mwako. Kwa nini Israel iliwagharimu miaka 40 kutoka Misri kwenda Kanaani? Miaka 40. Kwa nini iliwagharimu miaka mingi sana? Kwa sababu hawakuwa watu wa shukrani mbele za Mungu. Hawakuwa watu wa shukrani. Bahari ilipogawanyika, wakapita mahali pakavu, adui zao wakabaki nyuma, wengine wakafa, wakamsifu Mungu. Ilipofika mahali sasa hawana maji, wakaanza lawama. Bora ungetuacha tu tubaki Misri sisi. Kwanza kule kuna makaburi, tungezika kwenye makaburi. Huku hata makaburi hamna. Mbona umetutenda hivi? Wanalalamika. Kwenye mema ufurahi, mabaya ufikiri namna gani watakuwa umshukuru Mungu. Yakija mema, furahi na Bwana. Sawa sawa. Yakija mabaya, fikiri ni kwa namna gani utakwenda madhabahuni kumshukuru Mungu kwa hayo mabaya pia. Mungu asante kwa haya pia. Kuna mwingine anaweza akasema, mchungaji, unajua kwa nini mchungaji anaendelea tu? Mchungaji hajawahi kutokea akasema siendi ibadani, hajawahi kutokea akasema mimi bwana sifanyi hiki, hajawahi kutokea. Mchungaji hana majaribu, hamna. Sasa anajua kuomba bwana, anapangua pangua tu.
Kumbe ungejua wakati wewe unalia umechomwa kisu kimoja, mimi na 12. Wewe unalia na kisu kimoja, mimi na 12 na bado nakomaa na Yesu. 12. Na wala sionyeshi kwamba kuna kitu, natulia tu. Ukija ukinikuta naomba, unikute nalalamika. Naambia tu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Ujui kwamba huyu jamaa muda huu anapoomba kuna baya limemtokea au kuna zuri. Yaani ujui, unaona tu muda wote anapita tu kwenye mambo mema mema tu, mema mema tu. Kumbe kuna mambo yamepangana yako hivi ambayo kama isingekuwa kujifunza kumshukuru Mungu, wote tungekuwa kwenye mkumbo ule ule mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuweza kitu cha msingi sana ambacho kitakusaidia sana kwenye maisha, hasa maisha ya wokovu. Kumbuka dunia, Mungu wa dunia ni shetani. Tunafahamu hicho kitu vizuri. Mungu wa dunia ni nani? Ni shetani. Kwa hiyo unaishi kwenye dunia ambayo Mungu wake ni shetani. Kwa hiyo magumu yanapotokea, jua kwamba unaishi kwenye dunia ambayo Mungu wake ni shetani. Mungu wake ni shetani. Hauko mbinguni hapa. Unafikiri baya linapotokea Mungu hakuliona? Si ameliona? Umeomba, umeomba, umeomba na limetokea. Mungu hakuona? Si ameona? Alishindwa kuzuia? Hajashindwa, aliweza kabisa kuzuia. Kwa nini ameacha? Mshukuru Mungu. Mwambie Mungu, uliweza kuzuia, lakini kwa sababu wewe unanijua mimi kuliko ambavyo mimi najijua, ndio maana ukaacha. Wakristo wengi wamekuwa hodari wa kwenda kumshukuru Mungu madhabahuni kwa sababu tu Mungu amewatendea mema. Namshukuru Mungu, amenitendea hiki na hiki na hiki na hiki. Oh, haleluya. Makofi kanisani, na bahasha inatolewa ya shukrani. Lakini ni wachache ambao hata kwenye mabaya anakuja kumshukuru Mungu. Anaambia nimepitia kile na kile na kile na kile, lakini namshukuru Mungu. Na sadaka yangu ya shukrani hii hapa. Huwezi kuwa sawa sawa na wengine hata kidogo. Mshukuru Mungu kwenye yote. Biblia inasema na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote. Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, siku zote za maisha yako. Mshukuru Mungu Baba. Sijui ni yapi ambayo wewe unayapitia, mimi sijui. Lakini dawa pekee ni kumshukuru Mungu. Ndio dawa pekee ni kumshukuru tu Mungu. Hata kama ukimlaumu, ukiacha kusali, unamkomoa Mungu. Ulimuomba kitu hajajibu, hajafanya ambapo umeomba. Ukasema Mungu bwana, mimi nimeomba hiki, naona hajatenda, ni bwana sisali tena sasa. Mbona Mungu ajibu? Unafikiri unamkomoa Mungu? Wala mkomoi Mungu. Mungu ukiacha anainua mwingine. Ndio Mungu ana watu wengi, eh? Unaacha wewe, Mungu anaweka mwingine.
Kanuni hizi ni za muhimu sana kuzingatia sana. Usikubali kuwa mtu wa kumlaumu Mungu. Mabaya yakitokea wala usijilaumu. Mshukuru Mungu. Kwa wengine wanajilaumu, mimi ningejua. Mimi ninge sasa ninge. Jambo lilishapita. Anza maisha mapya. Anza maisha mapya. Na kati ya vitu ambavyo huwa vinazima moto wa Mungu kwenye maisha ya mtu ni zile ninge ninge. Anaanza kujichukia mwenyewe. Kwa nini sikufanya vile? Kwa nini sikufanya pale? Kwa nini nikaenda pale sikuenda pale? Kwa nini hayo yote yasingetokea? Kumbe wakati unazungumza hivyo unazima moto wa Mungu ndani yako. Ninge ninge ni silaha ya shetani kuhakikisha anazima moto wa Mungu ndani yako. Kujilaumu na kujilaumu ni silaha ya shetani kuhakikisha anazima moto wa Mungu ndani yako, kuhakikisha haufiki mahali popote. Mungu hataki watu wanaojilaumu. Mungu anataka watu ambao hata kama kosa lilifanyika anamshukuru Mungu alafu anaanza upya. Huwezi kuishi zamani. Unafahamu hicho kitu eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kuishi zamani wewe. Unaweza ukaishi mwaka jana. Nikikwambia uishi mwaka jana, unaweza ukaishi mwaka jana? Huwezi kuishi mwaka jana. Sasa kama huwezi kuishi mwaka jana, alafu mwaka jana kuna mambo ya kwenda sawa, unabaki unajilaumu. Yaani huko sasa alafu unajipeleka zamani. Unajirudisha nyuma wewe mwenyewe. Mwili wako uko leo Jumapili, lakini mawazo yako yako mwaka jana. Mwili wako uwe leo Jumapili, roho yako iwe leo Jumapili, mawazo yako yawe leo Jumapili, akili yako, kila kitu kiwe leo Jumapili. Usiruhusu chochote kiishi jana au kiishi mwaka jana. Chochote usiruhusu. Na hii ndio sababu ambayo inapelekea watu wengi kumwacha Yesu, kuacha wokovu. Kwa sababu akikumbuka ya jana, ya juzi, anavunjika moyo. Mbona Mungu hakunitetea kwenye lile? Mbona Mungu kwenye lile hakunivusha? Labda akakuwa sikufanya vile. Ndio maana Mungu anioni. Kadri siku zinaenda mbele, huyu mtu anaanza kumwacha Mungu kidogo kidogo. Mwisho wa siku amerudi nyuma kabisa. Nenda kwa mtu ambaye ameacha wokovu. Mwambie kwa nini umeacha wokovu? Atakupa sababu ya zamani. Ya zamani. Mimi niliacha kwa sababu ni ya zamani kabisa, wala haina maana yoyote. Nini? Mimi nilitukanwa. Kwa nini anitukane mimi? Mimi niliacha kwa sababu niliona nimekaa kwenye wokovu miezi 6, miezi 7, miezi 8, miaka miwili sijafanikiwa.
Nikaona wokovu hauna maana yoyote. Haujafanikiwa lini? Mwaka jana. Mwaka juzi sikufanikiwa, mwaka jana sijafanikiwa. Kwa hiyo nimeona niache wokovu. Mungu anataka uishi sasa. Usiishi mwaka jana. Hata kama mwaka jana mambo yakwenda sawa, Mungu anataka uishi sasa. Mungu ni Mungu wa sasa. Mungu anaitambua siku moja tu inaitwa sasa. Mungu atambui Jumapili, Mungu atambui Jumatatu, Mungu atambui Jumanne, Mungu atambui Jumanne. Mungu anatambua siku moja tu ambayo inaitwa sasa. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ndio sasa. Sasa kwa Mungu yeye anatambua siku ambayo inaitwa sasa. Akili yako iishi sasa, mwili wako uishi sasa, roho yako iishi sasa. Usipeleke chochote mwaka jana, mwaka juzi. Usikubali shetani akupeleke huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ishi sasa. Kila kitu fanya sasa. Mawazo yako sasa. Mpende Mungu sasa. Ukiweza kuishi hivyo, hakuna siku ambayo utafikiria kurudi nyuma, kumwacha Mungu au utamwazia Mungu kwa uovu. Hakuna siku kama hiyo, haipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana vizuri. Unapokuwa na tabia ya kumshukuru Mungu, unamfanya Mungu akutendee kile ambacho kama ungemlaumu asingetenda. Dada yangu mmoja niliwashuhudia, alifungua biashara yake asubuhi mpaka jioni hakufanya chochote. Faida haikuingia yoyote. Alipofika nyumbani usiku, anaangalia pesa, anakuta hamna kitu. Hajafanya biashara. Akamwambia Mungu, nakushukuru kwa sababu leo nimeuza sana. Asante kwa faida kubwa niliyopata leo. Wewe ni Mungu. Alafu akalala. Kesho yake aliuza mara mbili. Ina maana ile siku ya jana ni kana kwamba pia alifanya biashara vizuri sana. Kwa hiyo pesa ambayo alipata kesho yake zilifidia pesa ya jana, kwa sababu alimshukuru Mungu. Mungu alikuwa tu anamjaribu aone. Kama angemlaumu, kesho ingekuwa kama jana. Unajua kuna wakati leo inakuwa ni mbaya, alafu na kesho inakuwa kama leo. Kesho kutwa inakuwa kama kesho ambayo pia ilikuwa mbaya. Sasa unapomshukuru Mungu, unamfanya Mungu akutendee jambo ambalo ungemlaumu asingetenda. Asingetenda kabisa. Mungu anajua kwamba ukimwomba jambo fulani akikupa, Anajua utamshukuru. Maana amekupima, ameona kwamba huyu mtu moyo wake una shukrani, nikimpa hiki kitu atanishukuru. Sasa ngoja nimnyime. Atafanya nini? Anakunyima. Unaanza, Mungu sasa mimi nakutumikia, mimi naimba, mimi nahudhuria ibada, mbona Mungu hujanitetea kwenye hili? Mbona Mungu hivi? Mungu anasema, oh, kumbe. Kumbe. Kwa hiyo kwa kadri unakuwa mtu wa kumshukuru Mungu, ndivyo ambavyo unajengea mazingira ya Mungu kukutendea mambo ambayo hakukutendea. Mambo ambayo Mungu ulimuomba mwaka jana hakutenda mwaka jana, mshukuru Mungu. Utashangaa kuona anakutendea mwaka huu. Mshukuru Mungu. Kuna wakati unaweza ukaseti mipango vizuri kabisa, alafu ikagoma. Na uliombea kabisa. Sio Mungu haoni, Mungu anaona kabisa. Unaweka mipango, unasuka kila kitu, anaona kabisa. Alafu anaacha isiende. Alafu moyoni mwake anasema, akinishukuru hata kwa hivi kutokwenda, nitamtendea mara mbili alivyofikiri. Mwisho wa siku, badala ya kumshukuru unajikuta unamlaumu. Anazuia kabisa. Anazuia kabisa. Sehemu yoyote, iwe kwenye masomo, iwe kwenye ajira, iwe kwenye biashara, kwenye familia, kokote ambapo upo, jifunze kumshukuru Mungu kwa mambo yote. Mwambie Mungu asante. Mungu anajua wakati sahihi wa kukupa jambo ambalo unalihitaji. Anajua wakati sahihi. Inawezekana ukawa unahitaji jambo fulani mwezi huu au mwaka huu, alafu ukamwomba Mungu, Mungu asikupe, kumbe akaona wakati sahihi ni mwakani au mwaka kesho kutwa. Sasa kwa kuwa umemlaumu, hata mwakani hakupi, hata kesho kutwa mwaka hakupi. Anasema sasa basi, amenilaumu, ajui kuwa mimi ni Mungu. Kwa hiyo unapopiga magoti, mwambie wewe ni Mungu tu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu na unabaki kuwa Mungu, haubadiliki. Hakuna cha kubadilisha uungu wako, hakipo. Utende usitende, unabaki kuwa Mungu. Hata kama nitaondoka duniani haujanipa nilichokuomba, wewe utabaki kuwa Mungu tu.
Amen.
Huo ndio ukomavu wa kiroho. Huo ndio ukomavu wa kiroho. Usisubiri mema ndio umshukuru Mungu. Hata mambo yanapokuwa hayajaenda sawa, mshukuru Mungu. Umshukuru nani? Mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwenye Zaburi. Zaburi ya 136. Zaburi 136 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 26. Ila mimi nitasoma mstari wa kwanza peke yake. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni za milele.
Za milele. Mungu ni mwema hata kama haujauona wema. Wakati wewe unalalamika unasema Mungu hajanitendea hiki, kuna mwenzio anashangilia ametendewa na Mungu huyo huyo. Wakati wewe unalalamika unasema Mungu hajanitendea, kuna mwenzio anamshukuru Mungu anasema Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sema sitamlaumu Mungu,
Sitamlaumu Mungu,
nitamshukuru kwa mambo yote
nitamshukuru kwa mambo yote
siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu.
Yeah. Kitu cha kuweka kwenye akili yako sawa sawa. Shetani anasubiri umlaumu Mungu, alafu amwambie Mungu, unaona anakulaumu, ajui umuhimu wako wewe, niachie mimi huyo. Shamekulaumu, niache niendelee kuzuia mambo yake. Kazi ya Mungu ni kuhakikisha adui azuii mambo yako. Unaposhindwa kukidhi vigezo, shetani anamwambia Mungu, unaona anakulaumu, niache nizuie mambo yake, atanizuia. Mungu anaambia sawa. Sasa mpaka siku uje upate akili kwamba natakiwa nimshukuru Mungu na Mungu aanze kukutokea, umeshasota. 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 Kumlaumu Mungu ni sawa sana kujikatia tamaa. Na wakati watu waliokoka hawatakiwi kukata tamaa. Sababu ili umlaumu Mungu lazima kwanza ukate tamaa. Nilimuomba Mungu hajafanya. Nilisimamia ahadi zake zote, Mungu hajatenda. Kwa hiyo ninakata tamaa. Ninaanza lawama. Sasa kukata tamaa ni kosa. Biblia inasema wenye haki ni wajasiri kama simba. Wajasiri kama nani? Kama simba. Kwa hiyo hata kama Mungu hajatenda, unabaki na ujasiri wako. Kama Mungu hajatenda mwaka huu, atatenda mwakani. Mwakani hajatenda, unasema atatenda tu. Biblia inasema tumepewa roho ya ujasiri sisi. Roho ya ujasiri ndio ambayo tumepewa. Sio roho nyingine yoyote, bali ya ujasiri. Hajapewa roho ya woga, hajapewa roho ya hofu, hajapewa roho ya ujasiri. Usikubali adui aje akuvunje moyo, akufanye ukate tamaa. Siku utakayosema mimi naacha kwenda kanisani, ndio siku ambayo utakuwa umeshakata tamaa. Sasa nakufundisha hivi ili isije katokea ukakata tamaa.
kama alivyokata tamaa wengine. Usikate tamaa, bado Mungu yupo,
Amina. Amen.
ahadi zake bado ni za milele,
Amen.
na yeye anafanya mambo kwa wakati wake.
Amina.
Wakati mwenzio unaona anainuliwa, na hiyo wakati wako wa kuinuliwa upo.
Ndio.
Usiseme Mungu mbona anamuinua fulani na fulani na fulani, mimi mbona bado niko chini? Mungu ana upendeleo? Hapana, Mungu hana upendeleo. Ikiwa unaona kuna watu wanainuliwa, maana yake na wewe pia kuna kuinuliwa kwako. Kama ingekuwa ni kukata tamaa, mimi ningekuwa nimekata tamaa zamani sana, tangu nimeanza huduma. Kuna mwaka mmoja niliwahi kufungua kanisa Katoro Geita. Ile kanisa nilifungua ile kanisa ilikuwa anachunga mchungaji mmoja hivi. Mchungaji aliyemuongoza sala ya toba Mzee Ngole. Ndiye ambaye alikuwa anachunga lile kanisa. Lakini aliliacha. Aliliacha na akawa hapatikani hewani. Aliliacha. Na eneo lilikuwa limepatikana tayari, kwa nimelipia eneo kwa ajili ya kwanza kujenga hema. Itakiwa ikate miti, ikatwe miti, nikalipia miti, miti ikakatwa. Nakumbuka nilikuwa nafanya hayo mimi, nilikuwa kwenye huduma Tabora, sehemu moja wanaita Kaliua, kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku nakuja namtafuta, simpati hewani. Aliondoka na kanisa aliliacha. Kanisa la watu walikuwa watu kama 20 hivi. Sasa mimi nitafanya nini? Mimi niko mbali. Tukaja kuonana tena kwa njia ya simu, muda umeshapita. Lakini bado sijawahi kukata tamaa
Ndio.
kwamba sitakuja tena kufungua kanisa, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa la pale Tunduma la kwanza, lile kanisa nakumbuka nikalipia nyumba fulani, kulikuwa kuna ukumbi fulani, ibada zikaanza pale. Mwisho wa siku yule pastor anakuja anaenda kule, nakuta kanisa amelihamishia kwenye dini nyingine. Yaani kalibeba kalihamishia dini nyingine kama lilivyo. Nikienda na nifariji, kumbe alishalihamisha. Sasa kama ingekuwa mtu akata tamaa, ingekuwa imeshakata tamaa. Muda huo huo sasa, mwaka juzi kwenye mwezi wa ngapi, wa 6 hivi, ndio tukawa tunaanza na Lazaro. Sasa kama ingekata tamaa, singekuwa nishakata tamaa. Sasa wakati naugulia maumivu ya yule, anakuja anatokea nani? Lazaro. Lakini nikamwamini. Nikamwamini. Kazi inaendelea mpaka sasa hivi. Na kanisa linakuwa.
Amina.
Maendeleo ni mazuri.
Amina.
Lakini sikuwahi kumlaumu Mungu. Sikuwahi kumlaumu Mungu. Pastor yule yule tena Baadaye alikuja, alirudi. Alivyorudi akasema, Bishop, nataka pale nihamie mahali pengine na nini, niko tayari kutumika, tufanye kazi ya Mungu. Nikaambia sawa, lakini yule mwenzio Lazaro utakuwa chini ya yule. Aliwahi kuja hapa, yeye mnamfahamu, Pastor Mwasa. Japokuwa yeye ni mtu mzima, lakini nikamwambia wewe utakuwa chini ya yule. Lazaro ni kijana mmoja mdogo, hata mimi namzidi mbali sana. Nikamwambia utakuwa chini ya yule. Akasita sita hivi. Nikamwambia akahitaji kuhamia kwenye eneo fulani hivi, kumbi fulani hivi. Akanipigia simu, nilikuwa na hela kidogo nikamtumia. Nikamwambia Lazaro, nakutumia wewe, enda uende ukampe. Kaenda akampa. Wameabudu pale kama mwezi mmoja hivi. Kabeba washirika kampelekea Lazaro. Kabeba washirika. Mwambia Lazaro, bwana mimi bwana naona sasa mimi nataka nihamie mkoa mwingine, kwa hiyo washirika hawapo. Alafu kumbe hata washirika hakuwaambia. Akaambia tu bwana, Jumapili ya leo tutaenda kuabudu kwa Pastor Lazaro, kwa hiyo twendeni. Kufika pale anatangaza madhabahuni. Anasema sasa nyewe washirika kuanzia leo nyewe ndo mnabaki hapa. Kule tena hakuna ibada. Anawauza. Shirika wengine wakaanza kulia. Akaanza kulia. Mama mmoja akalia. Lazaro akaambia, unalia nini? Nalia tuna furaha kuhamia hapa. Najisikia furaha. Kumbe kuna kitu kiko moyoni kusema anaogopa. Sasa baada kama wiki moja hivi watu wamekuja ibadani pale. Sasa ameshamia hapo sasa. Akaambia, unajua mchungaji, unajua kwa nini nilia? Nilia kwa sababu ametudharau hivi. Yaani hapa ni wabebe hapa. Hapa sasa leo tunakwenda kuabudu kwa Masemele. Sawa sawa, tunaenda kwa Masemele. Kufika pale napewa maiki kusalimia, nasalimia. Sasa jamani, napenda kutangaza kwamba washirika hawa wa IDE kuanzia leo watakuwa ni wa hapa kwa mwashirika. Mimi narudi da. Hata kwa kanisa lingine Dar es Salaam. Si ni dharau kubwa sana hizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sivyo nilivyoomba mimi kwenye maombi yangu, na sivyo Mungu alivyofanya. Mimi nimeomba vingine, Mungu kafanya vingine. Vingine kabisa. Hakuna siku ambayo niliumia kama nakwenda kule nakuta kanisa limehamishwa dhehebu lingine. Shehe, niliumiaga sana. Sana yani. Wewe uko da, uko wapi? Unaombea, unajua nimeacha kanisa huko, kumbe zako alishagama. Amia sehemu nyingine, kamishia kanisa sehemu nyingine. Kwa hiyo kwenye mambo yako ambayo unamuomba Mungu atende, hata kama hajajibu kama ambavyo umeomba, mshukuru Mungu. Mungu anajua kuliko ambavyo unajua, anakujua kuliko ambavyo wewe mwenyewe unajijua. Hautaki kumlaumu Mungu hata kidogo. Mimi sema sasa, Mungu ona sasa, kwa nini ulinikutanisha mimi na huyu mtu sasa? Tunafanya huduma, kamishia kanisa huko. Kumbe Mungu kuna vitu ambavyo alikuwa anataka nijifunze. Mungu ana namna nyingi za kutufundisha kupitia mambo mengi.
Kwa hiyo unapomshukuru Mungu, unamruhusu Mungu kukutendea muujiza ambao uliutamani au kuupata, sasa aanze kukutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amina.
Kwa hiyo kwenye maisha usije ukamlaumu Mungu. Mshukuru tu Mungu. Wewe ni Mungu. Hata kama mambo hayajaenda unavyotaka, unabaki kuwa Mungu tu. Nimewambia tunaishi kwenye dunia ambayo Mungu ni shetani. Dunia hii. Ni kweli roho zetu haziko hapa. Ni kweli kabisa, lakini miili yetu iko hapa. Iko hapa miili yetu? Iko hapa. Na miili asili yake ni hapa. Mwili asili yake ni dhambi tu. Na ndio mwili wako unao huo huo. Mwili wako Mungu wake ni shetani. Sababu mwili ni wa dunia na shetani ni Mungu wa dunia. Kwa hiyo mabaya yanapotokea, jua kwamba niko mahali ambapo Mungu wake ni shetani. Na Mungu anaruhusu yatokee ili unapomshukuru amwaibishe shetani. Mabaya yanapotokea alafu ukamshukuru Mungu, shetani anaaibika. Nilizani atalaumu, nilizani atakata tamaa, kumbe ndio anamshukuru Mungu. Alafu Mungu anapokuja sasa kukutendea sasa, shetani ndio anaaibika maradufu. Maradufu. Kwa hiyo shukrani inavuta muujiza wako. Shukrani inavuta muujiza wako. Shukrani inavuta matendo makuu ya Mungu. Shukrani inavuta wema wa Mungu uanze kuona kwa macho yako. Shukrani. Mimi nimefanya biashara hii, hata faida mimi sioni. Mungu umeniacha. Mungu amekuacha? Mungu hajawahi kukuacha. Hajawahi kukuacha. Unafahamu kama Mungu hajawahi kumwacha mtu, ila watu ndio ambao wanamwacha Mungu. Mungu hajawahi kumwacha mtu na hata kuja kumwacha mtu, ila watu ndio ambao wanamwacha Mungu kwa matendo yao. Kuna matendo ambayo Mungu anasema mimi siyataki, wewe unayafanya, maana yake wewe ndio umemwacha Mungu. Njoo sana mke ndani ya nyumba, mke akianza kutoka nje ya ndoa, alafu mume akaamua amtwange taraka. Sawa sawa, eh? Nani aliyemwacha mwenzie? Mke ndio kamwacha mume. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo unapoona kule duniani kule watu wanapeana taraka kwa sababu ya uzinzi na nini, maana watu tuliokoka kifo ndio kinawatenga. Sawa sawa, eh? Ukishaingia kwenye ndoa, chochote kikitokea unaambiwa vumilia mpaka mwisho.
Ndio mpaka mwisho.
Sawa sawa, eh?
Amina.
Ukitoka tu mimi nampa talaka naoa mke mwingine, tayari wewe umeanza uzinzi wewe. Vumilia mpaka mwisho. Sasa kule unapoona watu wanaachana, wanapeana talaka, yule ambaye alianza kutoka nje ya ndoa, huyu ndiye ambaye amemwacha mwenzie. Sasa unapoanza kufanya vitu ambavyo Mungu havitaki, wewe ndio umemwacha Mungu, sio Mungu amekuacha wewe. Kwa sababu tabia zako haziendani na Mungu. Kwa hiyo ukifanya tu zile tabia zenyewe zinaanza kukuweka mbali na Mungu. Unafikiri kati ya Adam na Mungu, nani ambaye alimwacha mwenzie? Kati ya Adam na Mungu, nani ambaye alimwacha mwenzie? Au nani ambaye alimfukuza mwenzie? Sio Mungu aliyemfukuza Adam, ni Adam aliyemfukuza Mungu.
Kwanza alifanya kitu ambacho aliambiwa asifanye, moja. Namba mbili, akamkimbia Mungu, akaenda kujificha. Anamkimbia Mungu. Mungu anakuja kuongea naye, yeye anamkimbia. Na maana Adamu ndiye aliyemwacha Mungu, sio Mungu aliyemwacha Adamu. Sitaki kuonana na Mungu, ngoja nikajifiche. Mungu anakuja kujipendekeza kwa mwanadamu. Uko wapi? Uko wapi? Adamu amejificha huko na mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema inawezekana kuishi maisha ya shukrani,
Inawezekana kuishi maisha ya shukrani,
iwe kwa ubaya au kwa wema, inawezekana. Iwe kwa mema au kwa mabaya, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Ni jambo la muhimu sana kwenye maisha ya Ukristo. Usije ukamlaumu Mungu hata mara moja. Ndio maana nimezungumza taratibu sana, ili unielewe vizuri. Usije ukamlaumu Mungu kwenye maisha ya wokovu. Hata kama mambo yameenda kombo au yalienda kombo namna gani, Mungu anabaki kuwa Mungu tu. Na atakufanikisha endapo utamshukuru. Unadhani Mungu anakuwazia mabaya? Mungu anakuwazia mema sana. Na anaweza kukufanikisha kwenye mengi sana. Lakini kuna vitu anapima kutoka kwako. Ukiweza kuwa mtu wa shukrani mbele za Mungu, hata kama Mungu akikufanikisha mara elfu, huwezi kuja kupata kiburi. Una asilimia chache sana za kupata kiburi. Utabaki kuwa mnyenyekevu. Na kati ya mambo ambayo yanamshawishi Mungu kumuinua mtu ni shukrani. Shukrani. Shukrani kwa Mungu, shukrani kwa Mungu. Jifunze kumshukuru Mungu kwenye kila jambo. Mshukuru tu Mungu. Usifananishwe na Wakristo wengine ambao wamejaa lawama kwa Mungu. Usifananishwe na hao hata kidogo. Amua kuishi hivi ambavyo unajifunza sasa. Na inawezekana, kama ulivyosema, inawezekana. Haleluya. Sema asante Yesu, wewe ni Mungu wangu. Sema tena asante Yesu, wewe ni Mungu wangu. Umestahili shukrani za moyo wangu katika mambo yote. Umestahili shukrani. Nitakushukuru siku zote niishizo duniani. Haijalishi mambo yakoje, nitakushukuru wewe. Nitakupa shukrani zangu hata kama iweje, nitakushukuru. Umestahili kushukuriwa na mimi. Pokea shukrani zangu kwa ajili ya yote ya mwaka jana, hata kama yakwenda vizuri. Na kushukuru Bwana. Wewe unanijua mimi kuliko ambavyo mimi najijua. Unayajua maisha yangu